Vijana wasiokuwa na ajira nchini hivi karibuni watatabasamu iwapo mswada wa kupunguza gharama za stakabadhi muhimu zinazohitajika wakati wa kutafuta ajira utapitishwa. Mswada huo ulijadiliwa tena hii leo bungeni, ambapo wabunge kadhaa wa kadhaa walielezea madhila vijana kupitia wanaposaka ajira katika afisi za serikali na zile za kibinafsi. Mangicho Mola anatupa ukamilifu wa taarifa hiyo.
Baadhi ya stakabadhi muhimu ambazo mtu anahitajiwa kuwa nazo wakati wa mchakato mzima wa kutafuta ajira ni cheti cha ulipaji ushuru, cheti cha kuonyesha mmoja amekuwa na mienendo mizuri maarufu Certificate of Good Conduct, cheti cha kuonyesha mtu amemaliza kulipa mkopo wa halmashauri ya utoaji mkopo maarufu HELB, na cheti cha kuonyesha mmoja hajahusishwa na ufisadi kutoka kwa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC. Mahitaji haya ndio yamewafanya wabunge mapema leo kuchangamkia swala hilo, huku waliozungumza wakitaka gharama ya kutoa stakabadhi hizo ipunguzwe.
We understand, yes, but why will a youth who doesn't have this kind of amounts of money to be charged for him to seek employment?
Order, order, honorable member.
To get these documents, and some of these documents take too long of a time. Something like a certificate of good conduct. It will take forever sometimes to get it. And some of them have to walk. Like my constituency, Lurambi constituency in Kakamega town.
Pay your loans if you had a loan in campus. So my intervention and my proposal to this motion would be, let's pass a law that says that for anybody who is 35 years and below, what you need to prove is that you're not a criminal.
And really say that it's a motion whose time has come, and say that it is indeed very thoughtful and positive of her to think about not just the youth of her county, but the youth of this entire nation.
Mswada huo ulikuwa umewasilishwa bungeni kwa mara ya kwanza tarehe 15 mwezi Machi, ambapo wabunge walipata fursa ya kuuangazia. Mbunge wa Gilgil Martha Wangari alilalamikia gharama kubwa wanayopitia vijana na kuwataka wabunge kufanya hima kuwanusuru vijana na tatizo hilo.
And in Nakuru County, which was to be a pilot county, when these applications were called, there was a clear requirement that they must be jobless. They must be between 18 and 29 years. Out of the youth that applied, 30,000 record number applied in Nakuru County. How many qualified? About 800. That tells you, Mr. Speaker, it is a crisis.
Takriban shilingi 5,000 zinahitajika ili kupata stakabadhi muhimu zinazomwezesha mmoja kusaka na kupata ajira. Cheti cha kuwa na mienendo mema kinagharimu shilingi 1,050, huku kile cha halmashauri ya mkopo wa elimu ya juu kikigharimu shilingi 1,000. Cheti kutoka kwa Tume ya Maadili na Kukabiliana na Ufisadi kinagharimu shilingi 500, huku cheti kutoka kwa idara ya mikopo maarufu CRB kikigharimu shilingi 2,200. Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Mangicho Mola.